Sijui kama tunaelewa, tupo pamoja. Sijawahi kufanya mikataba ya watu ya siku mbili mbili, siku tatu. Unaitwa leo unatangaza klabu, unaitwa leo unazindua nyumba. Wewe sio msanii sasa, unakuwa nani? Gagulo. Mwanaume na ndevu zako, mfano mimi nikuchukue wewe na ndevu zako hivi. Umeona? Au wewe ndugu yangu na upara wako. Nitengeneze nyumba yangu, niweke kitanda. Kabla hata mke wangu hajaingia, nakwambia njoo ukione hiki kitanda. Mwanaume wewe utaingia? Nakuuliza utaingia? Huwezi kuingia, utaingiaje? Yaani unakuja mimi nijenge nyumba kubwa. Sababu nyumba kubwa kama nikitaka kualika wewe nisiweke vitu ndani. Sitaka furniture, nakwambia ndugu yangu njoo tuone nyumba yetu izindue. Utakuja kwa sababu pale hakuna vitu ndani. Lakini mimi naweka kitanda cha 6 kwa 6. Alafu namchukua mwanaume mwenzangu na ndevu anatangulia mbele. Njoo ukione kitu. Hii hapa ndo sebule, hapa ndo chumbani nalala. Alafu unaingia nalala. Kilichoendelea. Kwa hiyo jamani, kuna muda hawa watu wanaopata senti kujenga wanatuharibia vijana wetu. Lazima niwe wakali, na hii serikali inabidi iingilie kati. Yes, serikali iingilie kati. Tunapoteza vijana kwa vitu vya kupumbavu, tamaa za shilingi 3,500. Mtu anapambana anunulie maziwa wachache. Mimi nitatoa maziwa bure, mwambieni aje achukue mapua bure. Nitampa katoni 9 za watoto wake. Tunakaa katoni 9 nampa anywe na watoto wake wa enjoy. This is Kilimanjaro Premium Meat na Kilimanjaro Fresh. Mwingine mwenye swali?
Okay, wakati huo pia official Baba Levo aliulizwa kuhusiana na issue ambayo ilikuwa ikiendelea ambayo ulikuwa unaiendesha pale Heroes Jumapili, ulifunguliwa pale na Yule Shehe pamoja na Stan Bakora, lakini official Baba Levo akasema kwamba ule ni utoto na lile ni jambo la kupangwa, uongo mtupu, vitu kama vile vitu vya kitoto na vitu vya kizamani. Wewe kauli yako ni ipi?
Sasa yes, kazoea utoto. Alafu yule ni miongoni mwa wanaume wanaona wivu kumuona mwanaume mwenzie anarudiana na ex wake. Sasa jiulize, mwanaume unaona wivu mwanaume mwenzie kurudiana na ex wake, unataka nini? Kwa sababu tunajua alishatamka mbele ya kinywa chake yuko tayari kumzalia Mwambino. Sasa tunaonaje kama yuko tayari kumzalia na Harmonize? Kwa sababu nisikufiche, mimi nimeshika bidhaa yangu hivi. Mfano nimeshika bidhaa yangu hivi. Hii ni bidhaa yangu ya Kilimanjaro Premium Meat nyama, mfano nakupa. Alafu nasimama nasema mtoto mzuri wa kike kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya na kukabidhi nyama. Wewe unakuja, hapana, usichukue nyama hiyo. Sitaki, ni uongo, utoto mtupu. Unajiuliza wewe mshipa unakusimama. Unataka nikupe wewe nyama ya Kilimanjaro Premium Meat? Utanipa nini? Au tusimamie maelekezo yako, unasema kuwa uko tayari kumzalia Mwambino na uko sasa najuza na wewe uko tayari kumzalia tembo. Kama mimi kama yuko tayari naambia Harmonize aachane na Kajala. Namwambia na lazima nisikilize, namwambia achana naye. Yupo kijana na mapua yake, yuko tayari kukupa huduma zote Kajala ziko nakupa. Ndio matokeo yake. Kwa hiyo mimi niwaambie, ukiona mwanaume anapambana au anachefukwa na mahusiano ya mtu wanavyorudiana, jiulize mara mbili, huyu ni mzima? Lazima ujiulize mara mbili, huyu ni mzima kweli? Kwa sababu unatakiwa ufurahi kuona watu waliogombana wanarudiana. Tunatakiwa hata vitabu vya dini, epusheni vurugu, chuki, kisasi. Ukiona mtu amekaa ameepusha chuki, vurugu, visasi, mpongeze kuliko kukaa kuacha chuki, kisasi kinaendelea. Mtu anapambana kurudisha furaha ya moyo wake, wewe unasema utoto. How comes? Mama inaje achukue nyama ajiliwaze.
Alisema ni usanii mmeitengeneza ile.
Sasa naye akatengeneza kwake na Mwambino kama anaweza. Akatengeneza za kwake na Mwambino kama ataweza.
Okay. So kwenye kuelezea hapo uligusia swala la nyama kwamba inabidi hata angalau wasanii wao wanakula vizuri, minofu na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Lakini katika event hiyo ambayo pia Mwambino alionekana akiwa anakula nyama minofu mingi.
Sio nyama pale. Angalia wakati wanacheza wapo kwenye backstage. Mabu zipo bisi tupu na juisi. Nimezoom ile video. Bisi tupu na juisi. Nimeangalia vizuri. Wao wanasema nyingine, baada ya kuona nimecomment ile ndio wakaenda kushoot nyingine. Uangalie backstage, hakuna nyama hata moja. Na ni dhambi kisheria. Unawarundika watoto watu, wanainua vitu vizito, unaenda kuwalisha mabumunda. Unajua bisi na bumunda kinapeleka kitu gani? Unaziba, upate haja kubwa.
Sawa, Mwijaku, moja kati ya kitu kikubwa ni Diamond kuperform kwenye utoaji wa tuzo za CAF juzi, na ni mwendelezo.
Ndio. Kabisa.
Hii ni mara ya pili nadhani ameitwa kwenda kuperform. Lakini wewe ulipost ukasema kwamba ameaibisha taifa la Tanzania, show mbovu, hawezi kuwafikia kina Davido, Wizkid na Chris Brown.
Pengine umekosoa kile ambacho amekifanya, although kuna wengine wengi wamesifia kwa hatua ambayo pengine anapiga na kufuata masharti kama yale.
Hawajui muziki. Sasa nikwambie mfano, wakati na kampuni ya Kilimanjaro Fresh ilianza na product gani? Maziwa tu. Ikaja yogurt, ikaja mtindi. Umeona stage hizo? Umeona stage hizo? Leo wamekuja na 2024 nani premium. Mwaka 2019 Mwambino anaenda kujukwaa, the same jukwaa, akaperform na lundo la watu. Tukasema kwa sababu ni performance ya kwanza anakuwa, mimi mwenyewe nilimsifia. Second phase umeitwa, unabeba lundo la watu tena unaenda kuperform vile vile. No creativity. Watu wamekaa wanasifia, tusisifie ujinga. Kama nataka mziki uko, tusisifie ujinga. No creativity added. Kafanya ubunifu gani pale? Watu wamemchukua Mwambino, wanataka kusikia vocal, imba. Juzi tumeona Chris Brown South Africa kafanya bonge moja ya show 2 days, siku ya kwanza na siku ya pili. Unaona ana mlundikano wa watu. Alichoecha kaeka ubunifu. Umeona kachukua kamba zile anaelea juu, ni ubunifu kauweka. Hacha hapo. Davido kaja pale, hajabeba lundo la watu. Alafu unaangalia mimi mkubwa. Mkubwa wapi? Mkubwa wapi? Mburahati. Yaani wewe mkubwa sehemu gani? Mwaka hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya hayo kama kuna mtu ana swali lolote, kama kuna mtu ana question lolote, maswali mniulizie hapa hapa, sina one to one. Hapa hapa. Sana sana utasikia tu vijana wetu tupate ile tukacheze kamari. Lakini hapo umeona sustainability. To sustain kwenye value, kuhakikisha stakeholders wote wana satisfy. Jamani, kwa sisi ambao tumeenda shule form 1 mpaka form 4, mnakumbuka ile definition ya commerce. Commerce, this is the exchange and distribution of goods and services from producer to consumer in order to satisfy human. Wamelirai humo. Sasa tafuteni ndugu zetu na mle makampuni yao wana vision. Mimi kuna makampuni yanapanga faili, naambia no, nyinyi nendeni kwa mapua. Kwa sababu siwezi kushusha brand. Mwezi kunichukua kunipeleka Tabata. Tabata kuna kampuni gani? Mtu unakwenda Mburahati kuzindua eti oh, mimi ni balozi zura ili jengo sijui klabu ipo Mburahati. Mburahati. Shame on you.
Sawa, Mwijaku, tuambie
Chukua hii ya kwako pia.
mkataba ambao umeingia na Kilimanjaro ni muda gani, lakini pia pengine pesa ambayo ameweka kwako kama unavyosema kwa wengine kule alikuwa 5,000, wewe kwako ikoje?
3,000 tatu ni kweli. Of course ndio maana mimi naomba hii naisema, nasema tena, natangaza tena. Sijawahi kufanya mikataba ya shilingi milioni 10, sijui milioni 5. Sijawahi na haitatokea. Mkataba wangu mrefu mimi na Kilimanjaro Premium Meat, mimi na Kilimanjaro Fresh, mkataba mrefu. Lakini la pili kubwa kuliko yote, mkataba wangu mimi ni 1 year. Sinaga mikataba ya miezi miwili, miezi mitatu. Mmeona juzi niliwaita discount center, mkataba wa maisha. Wewe Riki, acha kuchezea simu napoongea na kukanya wewe. Huyu alikuwa wakati naongea na mkurugenzi ulimsikia pale Discount Center alisema mkataba mpaka anaingia kaburini, mkataba wa Silent Ocean mpaka anaingia kaburini, mkataba wa Kilimanjaro Star Cargo mpaka anaingia. Si, mimi sifanyi mikataba miezi mmoja mmoja mmoja, miezi miwili miezi. Jamana Printers niko nao mwaka wa 6, kesho naanza kugawa madaftari mtaani ya watoto wa shule. Jamana Printers lini nimefanya nao nani? Mwaka unaenda huko.